Yes, habari yako mwanamichezo, karibu sana Mpenja TV, tuzungumze michezo. Mimi ni Hussein Mchomvu, kipaza mikono salama, niite Diego. Kumbushe tu jana tumeshuhudia mchezo wa kombe la shirikisho Afrika, Yanga dhidi ya Club Africain, mchezo ambao uliisha kwa sare ya 0-0. Nazungumza na Geofrey Mwamnyanyi kupata chambuzi ya kinifu kwenye kile ambacho kilitokea kwa siku ya jana. Utajifunza mengi na hopefully pale kwenye utata wote utakwenda kuisha. Mwenzangu ni Albert Mringo. Twende wote. Kaka, vipi hali?
Salama, namshukuru Mungu.
Uzima upo?
Silalamiki kwa kweli.
Kwanza pole na kazi.
Asante sana.
Sawa. Geoffrey, jana tumeshuhudia mchezo Yanga dhidi ya Club Africain, mchezo ambao uliisha kwa sare bila kufungana magoli. Nataka kufahamu kwanza kiufundi Young Africans walifeli wapi uwanjani kumaliza dakika 90 bila kupata goli?
Nafikiri kufeli kunakozungumzwa ni kufeli kwa maana ya malengo ya kupata matokeo. Na ndiko ambapo kuna jenga hiyo picture ya kufeli. Lakini kwenye matokeo ya mpira wa miguu kufeli kukubwa zaidi ni kufungwa, kwa maana ya kupoteza kabisa mchezo. Na nguvu ya kuonekana kufeli inatokana na utamaduni ambao tunao kwenye mpira wa Afrika, hasa kwenye michuano ya CAF, kwamba usipofanikiwa kutumia uwanja wako vizuri wa nyumbani, inawezekana kabisa asilimia za kuweza kupata matokeo ugenini inakuwa ni ngumu. Na kwa nini nakwambia si kufeli paseni? Kwa sababu kuna reference, kuna kumbukumbu rejea kama za TP Mazembe pamoja na Vipers. Wakiwa Vipers nyumbani walianzia, walitoka suluhu ya kutokufungana, lakini wakaenda pia Mazembe kwa maana ya Kongo wakapata suluhu hiyo tena ya kutokufungana. Kwenye mikwaju ya penalties Vipers wakapita. Kwa hiyo kama Yanga Afrika wanaweza kwenda na wakapata suluhu kama ambayo wamepata hapa Club Africain, inawezekana pia wakaenda matuta na wakaweza kupata matokeo. Labda challenge inakuja kwenye eneo la performance ya timu. Nafikiri ndio mashaka yanaanzia hapo na kuonekana kwamba Yanga Afrika wamefeli. Lakini unajumlisha pia kile ambacho kilitokea Yanga walipokuwa kwenye michuano ya klabu bingwa baada ya kutolewa na Al Hilal, kwamba hapa nyumbani Hilal walipata sare ya goli 1-1 dhidi ya Yanga Afrika, na walipokwenda kule Sudan Yanga akapoteza kwa goli 1. Performance hiyo pamoja na performance ya baadhi ya michezo ya NBC Premier League ambayo wamecheza mwishoni dhidi ya KMC na baadaye Mwanza dhidi ya Geita Gold, watu wanajumuisha haya majumuisho yote ya kiuchezaji pamoja na mbinu, nafikiri ndio mashaka yanaanzia hapo. Kwa hiyo kwa maana ya mchezo wenyewe sasa ukianza kuzungumza tactical na technical unaanza kuingia kwenye engo nyingine, lakini kwa maana ya matokeo bado kila timu ina nafasi, ingawa ukiweka kwenye hatua ya asilimia unawapa Yanga asilimia 30 na Club Africain asilimia 70.
Moja ya kitu ambacho kinawasumbua sana Yanga kwenye uwanja wa nyumbani kwenye michuano ya kimataifa ni kupata alama tatu muhimu. Hivyo hivyo mchezo wa jana hawakufanikiwa kupata ushindi. Tatizo hasa ni nini? Ni mbinu zinakuwa ni chache kwenye kucheza, quality ya kikosi bado haitoshi, ama kuna changamoto yoyote ambayo unaiona ndio inasababisha hilo kutokea?
Nimekuwa nasema mara nyingi na watu ambao nazungumza nao, michuano ya klabu ya Afrika ama ni Confederation ama Champions League haichezwi na ubora wa wachezaji peke yake. Inachezwa kuanzia na management kwa maana ya uongozi, inachezwa na klasi ya wachezaji, daraja lile, sio fomu ya wachezaji peke yake. Kuna class pamoja na form. Inawezekana wachezaji wako wako kwenye form nzuri, lakini hawana class ya kucheza michuano ya Afrika. Lakini inachezwa pia na technical bench kwa maana ya mbinu sasa za mwalimu. Na ukienda kwenye mbinu za mwalimu unazungumza tactics za mwalimu, lakini pia saikolojia ya mwalimu kwenda kwa wachezaji na wachezaji kutekeleza mpango ambao mwalimu anakuwa kauweka. Sasa hivi ni vitu vitatu ambavyo lazima viende kwa asilimia zinazowiana ili uweze kupata matokeo. Ukiwaangalia Yanga Afrika wanavyocheza, ukichukua michezo miwili mitatu ya nyuma ya Yanga Afrika ya kimataifa au ukichukua michezo ambayo Nabi amecheza tangu ameingia Yanga Afrika, ukampa mtu timu pinzani kwa maana ya technical analysis ya timu pinzani, wanaweza kupata asilimia 90 ya Yanga nini wanaweza kukifanya. Lugha nyepesi ni kwamba Uwezo wa kubadilisha mbinu kwa technical bench si mkubwa kwa zaidi ya 40%. Wanaweza kufanya hivyo kwenye michuano ya hapa ndani ya ligi kuu kwa sababu ya level ya wachezaji pamoja na ubora tulionao na quality ambayo Yanga wanao against timu zingine ambazo wamekuwa wanacheza nazo kwa hapa, hasa zile mid table teams. Akifanya substitution mwalimu unaweza kuona kabisa inakwenda kuchallenge timu ambazo anacheza nazo. Lakini kwa maana ya michuano ya Afrika unakutana na wakubwa wenzio. Mimi kuna wakati fulani tulikuwa tunazungumza nikawaambia baadhi ya watu kwamba mechi ya Yanga Afrika kimashindano ilikuwa inaanza kwa walipokuwa wanacheza na Al Hilal, lakini sio kwa Zalan. Zalan, daraja la Yanga na Zalan ilikuwa vitu viwili tofauti sana. Kwa hiyo tulitakiwa kuanza kuitazama Yanga kwenye mchezo dhidi ya Al Hilal, na hicho ndio ambacho kinatokea, na records zinambana kidogo Nasri Nabi kwa maana ya matokeo yake, si kwenye michuano isiyo rasmi na michuano iliyo rasmi. Ameshinda michezo dhidi ya Zalan peke yake. Michezo mingine ama apoteze ama atoke sare au suluhu. Kwa hiyo unaona kwenye eneo hilo la tactics za mwalimu zinaanza kumbana kuanzia kwenye hilo eneo. Lakini unarudi kwenye eneo pia la wachezaji wenyewe kwa maana ya class walionayo. Nafikiri kuna vitu lazima watu waweze kuanza kutofautisha. Unaweza kuwa na wachezaji wakubwa kwa maana ya historia yao kucheza michuano mikubwa ya Afrika ambao wanakuonyesha daraja lao kwa historia, lakini hawako kwenye fomu hiyo ambayo walikuwa nayo iliyobeba historia yao. Ukiwa na wachezaji wenye daraja la kucheza michuano ya Afrika, unahitaji pia wao kwenye fomu kwa wakati huu ambao unacheza michuano hiyo ya Afrika. Hiyo inaweza kusaidia kupatia matokeo kirahisi. Lakini unaweza ukajificha kwenye kivuli cha kuona kwamba una wachezaji wakubwa kwa sababu ya madaraja ya historia yao, lakini ule uwezo kwa wakati huu kuweza kutoa hiyo performance inakuwa ni challenge. Ukitaka kujua hilo, angalia kwa mfano mchezo kama wa jana. Goalkeeper kwa mfano wa Club Africain ni mmoja kati ya magolikipa ambao wamekulia kwenye timu ya taifa ya Ufaransa tangu mwaka 2016 mpaka anatoka akiwa under 20, 21 akiwa kwenye timu ya taifa ya Ufaransa na baadaye anakwenda Tunisia. Lakini amecheza kwenye timu kubwa kama Nice, amecheza kama timu kama Brest, zote ni za Ufaransa. Ukichukua majumuisho ya ubora wa mchezaji kama huyo alafu ukaja kujumuisha na mchezaji yote pale kwenye klabu ya Yanga Afrika, ni vitu viwili tofauti. Lakini nenda kwenye tactics pamoja na tactics ambazo wamekuwa nazo. Ukiwaangalia wachezaji wa Club Africain na jinsi ambavyo walicheza, mfano Yanga walicheza kwenye mfumo wa 4-3-3 na Club Africain walicheza kwenye mfumo wa 4-3-3, lakini Club Africain walikuja kwenye utamaduni wao ule ule wa club za kutoka Afrika Kaskazini, kucheza wakiwa ugenini, wakiwa wana buy time, wapoteze muda wa kutosha, lakini pia vile wapozesha mashambulizi. Sasa unaanza kupima vitu vichache kwenye eneo hilo. Kama wao walikuja technical bench wakiwa wanafahamu kabisa kwamba watakuja wakiwa wanapoteza muda, watakuja wakiwa compact kwenye eneo la nyuma. Maana yake ni kwamba Mwalimu Nabi alipaswa kuandaa kikosi chake ili kiweze kuvunja ubora wa fikra yao kwenye eneo la kuwashambulia. Yaani kama wewe una sanaa ya kuzuia, mimi nataka nikudhihirishie kwamba sanaa yako ya kuzuia haiwezi kufua dafu juu ya sanaa yangu ya kushambulia. Kwa hiyo walitakiwa walazimishe kufanya makosa kwenye eneo ambalo wao walifikiri kuwa ni bora. Club Africain hawa hao walifanya hivyo wakicheza na TP Mazembe misimu iliyopita, wakafungwa goli 7 na TP Mazembe. Maana yake ni kwamba walifikiri wako kwenye ubora wa kuzuia, wakakutana na dhahama ya kushambulia. Na timu ikishacheza maana yake imekaa kwenye eneo lake, wewe una nguvu ya kuweza kuwafungua kama una ubora wa kuwafungua. Sasa kutoka kwenye mfumo wa 4-3-3 wakicheza chini na wewe na Nabi naye akaja na 4-3-3. Sasa ukicheza na mfumo kwa mfano wa 4-3-3, tunatarajia timu yako hiyo very mobile, kwa maana ya wachezaji wawe kwenye exchange ya maeneo mengi ili kuweza kuvunja ngome ambayo inakuwa iko solid. Sasa ukiwaangalia wachezaji wa Yanga ni kama walikuwa wanacheza kwenye mfumo wa 4-3-3 lakini hawautendei haki, wanacheza kama vile kwenye mfumo mama wa 4-4-2, kwa maana ya kwamba kila mmoja alikuwa anakaa kwenye zoni yake ya kiuchezaji. Ukimkuta Tuisila Kisinda hauone akifanya exchange kuingia kwenye eneo la katikati, kuja kwenye central zone. Unakuta kabaki kule kule kwenye flank yake, au aguse touchline au aende kwenye maeneo ya half space. Ukija kwa Bernard Morrison anafanya hivyo hivyo, akifanya cuttings kwa maana ya kuingia ndani atafanya chache sana, lakini muda mwingi anataka waifungue defense line ya Club Africain kwa kupitia maeneo ya pembeni, ambacho wamefanya hivyo kwenye michezo mingine iliyopita.
Na klabu na timu ambazo wamecheza nazo wakawa wameweza kuwazuia. Kwa hiyo mwalimu wa Club Africain alikuwa na wakati mzuri mwepesi wa kusoma mbinu za mwalimu Nabi kuliko ambavyo Nabi alikuwa na uwezo wa kuweza kuzivunja mbinu za Club Africain. Lakini tunakuja pia kwenye eneo ambalo pengine Yanga walikuwa wanafikiria kumweka kama target man Fiston Kalala Mayele, na unaangalia mtu ambaye amecheza naye kwanza kwa kimo walikuwa hawaendani. Fiziki na morfolojia ya watu wachezaji wa Club Africain ilikuwa ni kubwa zaidi kuliko kina Fiston Mayele. Sasa tunatarajia kama mimi na umbile kubwa, maana yake ninawezekana nikawa napungua flexibility kwa maana ya unyumbulifu. Wewe ukiwa na umbile dogo inawezekana ukawa na advantage ya kuwa na flexibility. Tunafanyaje kubato? Lazima timu icheze kwenye patterns. Lazima timu icheze kwenye kitu tunakiita sequence. Sequence nazungumza unatengeneza channels za kutembea kama team collectively. Tunatokaje kwenye eneo la ulinzi, tunakujaje kwenye eneo la midfield, tunamalizaje kwenye eneo la striking force? Hiyo ni kazi ambayo anatakiwa aifanye mwalimu tactically, na akiwa ameweka hizo mbinu zake kwa wachezaji ili technicality za Fiston Mayele kwenye uwezo wake wa speed reaction na unyumbulifu vipate msaada kutoka kwenye timu ambayo inafanyaje inacheza. Lakini ukitegemea Fiston afanye yeye kama yeye bila kuwa timu inamzunguka wakati mkutana na timu yenye daraja linalofanana na wewe au lilokuzidi, utakuwa unamtesa na hautopata chochote. Sasa ni namna ambavyo maeneo haya yote matatu yalicheza na hayakutoa manufaa ambayo watu walitarajia.
Geoffrey, umegusia kiweledi eneo la tactics ambayo ni technical bench inahusika. Umegusia pia eneo la class ambayo ni eneo la wachezaji. Management ulinitajia mara ya kwanza, sijakusikia ukiichagiza hii. Nipe hapo kitaalam, management inahusika vipi kwenye mchezo kama ule?
Ukishasema management, maana yake unazungumzia habari ya kichwa cha club na timu kuwepo. Ukishasema club na timu kuwepo, maana yake unazungumza habari ya skills za kuendesha club. Moja kati ya kazi kubwa ya management kuhakikisha kwamba timu inapata au inatimiza inapata vipaumbele vyote ambavyo technical bench inahitaji. Sasa kwa mfano timu zote kubwa zinavyo vitengo vya analysis, kwa maana ya kwamba wako watu ambao wamespecialize kwenye analysis ambao wanaisoma timu pinzani, ndio kazi yao. Unaenda kusoma mbinu za timu pinzani, uimara wao na udhaifu wao, then wanaenda kukutana na technical bench. Technical bench inaanza kupanga mipango yake ya kiuchezaji kwa maana ya tactics na techniques kuanzia kwenye taarifa ambayo imekuja kutoka kwa watu ambao wamefanya analysis ya udhaifu na uimara wa timu pinzani. Hiyo ni namba moja. Lakini cha pili, tamaduni za vilabu hivi ambavyo zinaingia. Hawa ni Watunisia wanakuja. Okay, wanatoka ukanda gani? Wanatoka ukanda wa Afrika ya Kaskazini. Wanachezaje mpira wao? Wanacheza hivi. Okay. Timu ambazo zinacheza mpira hii tunawafunga kwenye mbinu zipi? Maana yake vyote ni analysis ambazo zimetokana na kutoka kwenye management. Lakini cha tatu ambacho management inaweza kufanya ni kuwa na watu ambao wana deal na saikolojia. Unajua coaching psychology na general psychology vinaweza vikatofautiana kwa sababu general psychology is very wide, ni pana. Mimi naweza mtu aliyesoma saikolojia anaweza kumwambia kocha kwamba kocha, mchezaji huyu anaonekana leo hayuko sawa sawa. Lakini mwalimu anaweza akaona saikolojia ya mchezaji wakati wa kutimiza majukumu ya kiuchezaji kwa maana ya saikolojia ya mpira. Lakini huyu ambaye anaweza kufanya saikolojia kwa ujumla anaweza kujua mpaka zile behaviors ambazo ziko nje ya. Tunasema kwenye sayansi ya mpira wa miguu kuna vitu ambavyo vinatengeneza kwenye ili timu iweze kukamilika. Tunaye kocha ambaye ndo anafanya kazi zote za tactics na techniques. Alafu tunavyo vitu sehemu ambayo tunasema ni stressors, group la pili. Stressors inawezekana sio ndani ya timu, inawezekana akapigiwa simu akatumia message ikatoka nje. Zile pressure, mashabiki wanazungumza nini baada ya mechi ya Al Hilal? Wachezaji wako kwenye state ipi? Sasa kwa mfano, Yanga wamekuwa wanakosa magoli mengi kipindi cha kwanza kwenye michezo yao. Si kwa sababu ya kushindwa kuwa na ubora wa kufunga magoli, ni kwa sababu ya kuweza kumudu nguvu ya ubora walionayo plus au minus kile ambacho kinakuja kama msukumo ndani ya vichwa vyao. Kwa kila mtu anataka kufunga wakati anaweza kutuliza kichwa na kufanyaje na kufunga hayo magoli. Kwa hiyo vitu hivyo vinabebwa moja kwa moja na management, ukiachilia mbali vitu vingine ambavyo ni vya kawaida vya uchumi na ahadi na vitu vingine vinaweza kuwa vya kawaida. Kwa mfano management inaweza kaahidi pesa nyingi kuwatoa timu fulani, sio? Lakini Wachezaji hawatoibeba kama sehemu ya ahadi ya motivation, wanabeba kama ahadi ya motivation naongezea pressure. Sasa unao watu ambao wanaweza kuwafanya kujua kwamba okay, hii ahadi niliyoitoa inaweza kuwa ni sababu ya kufanya wachezaji wakacheza kwenye pressure. Pressure ambayo wao wanafikiri ni positive, lakini kwenye dakika 90 inakuwa ni negative. Kwa hiyo ni kwa mlengo huo management inaweza kaingia kwenye hiki ambacho nilikuwa nakisema.
Sawa. Tumalizie hilo tuliweke sawa. Umetaja watu kama analyst ambao wanakuwa kwenye timu, umetaja psychologist. Nataka kufahamu Tanzania hapa timu ambayo inafanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, ni dhambi sana kuitaja Simba Sports. Inafanya vizuri kweli kweli. Tuiangalie Simba, tuiangalie na Young Africans. Upande wa Simba ambao wanafanya vizuri kwenye michuano hiyo, hao watu wapo? Upande wa Yanga ambao wamekuwa wao hawafanyi vizuri kwenye michuano hiyo, hao watu hawapo. Na je, hiyo ndio sababu ya Simba kufanya vizuri na hiyo ndio sababu ya Yanga kutokufanya vizuri?
Unajua kuna tofauti wa kuendesha vilabu. Moja kati ya sifa ya klabu wa management ambayo inajua kufanya kuendesha klabu ni kuchukua wachezaji ambao wana daraja la maturity, ukomavu wa kile ambacho mnataka kwenda kukifanya ili mtimize malengo ambayo mmekuwa nayo. Kwa mfano, mchezaji ambaye ana miaka 20 kushuka chini hapa bado ni mchezaji ambaye ana enjoy mpira wa utoto kwa maana ya udogo. Ameingia tu kwenye tunasema ni competitive state, hali ya kiushindani, lakini bado hajakomaa. Anakwenda mpaka miaka 23 bado yuko kwenye hatua ya kuenjoy kucheza mpira. Lakini akishafikia miaka 25 tunazungumza huyu sasa ameingia kwenye ukomavu wa kucheza mpira. Sasa hata scouting za wachezaji, kwa mfano, timu nyingi ambazo kwa makini zinachukua wachezaji ambao tunasema ni active players. Na hao active players mara nyingi wanakuwa wana kariba ya kiuongozi. Yaani hujamwambia kitu yeye mwenyewe kashafanyaje? Kashajiongoza. Sasa ukienda kwa mfano kwa klabu ambayo umeitaja Simba Sports, unazungumza kwa mfano wao nafikiri wana mtu kama anaitwa Kelvin Mavuga kama sikosei.
Ni analyst.
Yeye ni analyst wa timu yao. Kwa hiyo yeye anaweza kukaa akasoma mbinu za timu pinzani akaleta akafanya. Lakini Simba mara kadhaa wamekuwa wanatuonyesha mwanzo wa msimu huwa wanaita wanasaikolojia, alafu wanakaa nao wachezaji wakiwajenga kwa ajili ya msimu mzima unaofanyaje unakwenda juu ya malengo ambayo wamekuwa nayo. Sasa hiyo inaweza kuwa ni issue nyingine. Unaweza nikakujenga leo, baada ya michezo 10 ikatokea pressure nyingine ukafanyaje? Ukapoteana. Sasa kupoteana kwa kile ambacho nimekujenga mwanzoni inategemea na maturity ya kuweza kutumia kile ambacho umekuwa nayo, ambacho tunaita ni mental toughness. Kama nina wachezaji ambao wana mental toughness kubwa, maana yake hata katika nyakati ambazo ni ngumu watatimiza lengo ambalo tumejiwekea. Kama una wachezaji ambao bado ni wadogo na hawana hiyo nguvu, maana yake hawezi kutimiza. Au kama una wachezaji ambao wameshamaliza kila kitu kwenye career yao ya mpira, alafu wanataka wakupe malengo makubwa ambayo umeyatamania, wao kwao sio sehemu ya pressure. Yaani hawatazami hiyo pressure ulionayo wewe kama ni pressure, wao wanachukulia kama ni maisha kawaida kwa sababu kila kitu walishamaliza.
Tumalize na hili. Kwa kilichotokea jana, alaumiwe nani hasa kwenye Young Africans nzima kwa department zote?
Hakuna sababu ya kulaumu. Kila tunapoanguka tunajifunza. Hakuna mtu bora ni yule ambaye ameumia mara nyingi alafu akabaki na nguvu ya kuendelea. Huyo ndio mtu bora. Ukiona unaumia alafu unakufa moja kwa moja, maana yake ubora wako umetoeshwa.
Geoffrey NB.
Sijui kama umechukua kwenye mlengo huo, lakini nazungumza kwenye uhalisia kwa maana sasa ya saikolojia ya binadamu. Kwa hiyo ni afadhali ukawa na mtu ambaye ameanguka mara nyingi lakini amejifunza kuliko mtu ambaye hajawahi kuanguka hata mara moja, kwa sababu hujui siku akianguka kama atainuka au atafanikiwa. Unachukua unasema Yanga kwa mfano wafanye au alaumiwe nani? Simba hawa ambao sasa hizi wanaonekana kama ndio role model wa kwenye michuano ya kimataifa, walikuwa wanafungwa goli 5 na AS Vita, walikuwa wanafungwa na Al Ahly, walikuwa wanaenda wanapoteza, lakini ukitafuta uwiano wa mechi almost 16 10 na ngapi za Simba sasa hivi wana nguvu ya kushinda away na nyumbani. Ni kwa nini? Kwa sababu wamekubali kujifunza. Management ya Yanga Afrika inapaswa kukubali kujifunza. Hawahitaji kuwa na haraka sana kupata matokeo kabla ya kujifunza. Tunasema imani isiyo na maarifa ni disaster mbele ya safari. Kwa unaweza ukavunja vitu vingi, ukaondoa wachezaji ovyo ovyo, ukafukuza watu, ukafukuza kocha, lakini kama sababu ya msingi ya kujua tatizo haujaijua, unashughulikia matokeo, hauwezi kufaulu. Daima huwa tunashughulikia sababu ya tatizo na wala sio tokeo la tatizo.
Nikushukuru sana.
Karibu.
Nimezungumza mengi sana na wewe kwenye kile ambacho kimetokea kwa siku ya jana. Nataka tuchagize kwa uchache. Nataka jibu moja tu fupi. Wanakwenda Tunisia. Meza inapinduka ama matokeo yatabadilika kwa Yanga kupata ushindi?
Inategemeana anafanya nini.
Basi mimi hilo linanitosha.
Asante.
Huyo ni Geofrey Mwamnyanyi akikupatia chambuzi yakinifu mchezo ambao umechezwa jana kwa kombe la shirikisho Afrika hatua ya playoff Yanga na Club Africain kutoka Tunisia. Umesikiliza na umeenjoy hichi ambacho amekichagiza kwa wingi kweli kweli. Mimi ni Hussein Mchomvu. Naitwa Diego, niko na Albert Mringo. Wakati mwingine tena, kwa heri.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi 3 kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.
Oh, in! Wow!